Nataka hii kichwa yako iamuke. Hii kichwa. Hii kichwa. Hukusoma vitabu tu. Hii kichwa tulikuwa tunanyorosha ikae smart. Kwa hivyo kama utaendelea kuwa mjinga, si hapa. Sawa sawa? Na nisitaki kusikia. Kama unataka kutoa mimba, hama. Enda kabisa. Urudi hapa kama umepona. Sawa sawa? Na kama usikii, lazima nitatumia nguvu. Unasikia wewe?
Pole sana, sitarudia tena. Nitafuata kenye anasema, sitatumiwa venye Kelvin ananitumia.
Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So today I'm here with another update. So if you're here for the first time, kindly remember to subscribe. We are on a road to 50K subscribers. So guza like button hapo, rusha comment yako hapo, and also remember to subscribe and share. Chukua kalink hapo, bweka kwa status yako, alafu to make sure like kitu imeenda viral ama vipi. So leo nimekuja hapa, niko na another episode, nimekuja ku meet Baba Esther hapa. So there's a thing alikuwa anataka kuniambia, so akaniita hapa, nikaona then it's a good thing nifike nisikie like alikuwa anataka kuniambia nini ndio nijue kunaenda vipi. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe to our YouTube channel. Na kuna msee huko nje anaitwa Kelvin, Pastor Kelvin Show. Huyo msee nimejaribu kumuon for long. Mwambia like acha kupost kwa channel yake like matusi na vitu zingine hataki kusikia. So guys, kindly fika kwa channel yake, ambia that guy, mprovoke, mwambie like achane na the thing anafanya na arepent, achane na kiburi, akue poa na repent. So nimefika hapo, acha nisikie chenye Baba Kelvin ananiambia hapa na Esther mwenyewe nisikie anaendelea vipi, then tujue kuko vipi. Hey, sasa unaendeleaje?
Hapa niko salama.
Umeniita hapa leo nikaona lazima nifike hapa nisikie ulikuwa unaniambia nini.
Shida ni huyu rafiki wenu. Rafiki wenu ananisumbua kwa hii nyumba tangia atoke kwa ule kijana. Vile ana behave ndani ya hii nyumba, nadhani amefika kiwango cha kuchapwa. Na sababu nakuwa na subira, labda nyinyi rika yake nikiwaongelesha, labda mnaweza sema na yeye awachane na ujinga.
Yeah.
Sababu mimi mtu mzima nikilazimisha ujinga utoke, nitalazimisha kwa kiboko. Na labda kiboko inaweza zidi ilete shida ya hospitali ama mambo ingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo leo Esther, kuna kitu nimeambiwa hapa nikitoka kazini na leo lazima uniambie sababu ya hiyo maneno, sababu sitaki kuambiwa maneno kutoka ndani ya hii nyumba, kutoka kwa watu wa nje. Unajua Daktari Majimbo hapa nje? Leo umetembea hapo.
Unaongea na sauti kidogo. Esther, sijakuzoea ukiongea kwa sauti kidogo hivyo. Kwani leo sauti imeenda wapi?
Leo umeenda kuambia Majimbo nini pale chini? Sababu nikitoka kazi ameniita kuja. Wakati nimefika karibu akaniambia kuna shida na msichana wako. Hiyo shida kabla uende uambie Majimbo, nilikuwa wapi mwenye huu kutangulia kuniambia?
Esther.
Niliokoa.
Esther.
Uliogopa nini?
Hebu songa huko karibu kidogo. Songa huko karibu kidogo.
Uliogopa nini?
Unajua sauti yake iko chini. Mimi nazoeanga Esther mwenye ako na sauti iko juu. Sijui leo Esther sauti imeenda wapi. Ni kama umemshtua.
Kuna kitu kimenikasirisha na anajua nikikasirika mimi ni aina gani. Yes.
Esther.
Kabla uende uambie Daktari Majimbo kuna kitu kinakusumbua, nilikuwa wapi?
Esther, mambo.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Mwendo kaambia nini kwa daktari? Juu mimi nimepigiwa simu na babako hapa, akaniambia fika hapa.
Daktari pale chini.
Huyu kijana ni kama sister yako, fika hapa usikie kuna kitu nataka kukuambia. So mimi nikaona siwezi poteza muda, nikafika hapa nisikie ananiambia nini. So naona ameamua kupasua mbarika hapa mbele, akasema umeenda kwa daktari, atujui umeenda kuambia nini daktari. Umeambia nini daktari? Before tuambie.
So ni hivi. Kelvin najua alikuwa ananitishia. So venye alikuwa ananitishia alikuwa anasema Kelvin.
Kelvin ni nani? Ile kijana ile ya kufunika kichwa.
Alikuwa ameniambia nitoe mimba ama akinipata kwa barabara ataniua.
Alikuwa amekwambia?
So nitoe mimba ama akinipata kwa barabara ataniua. So mi nilienda kuelezea tu daktari kama anaweza nisaidia na dawa. Mimi niweze nitoe.
Wah. Esther.
Kwa hivyo umeenda kuomba msaada wa kutoa mimba, si ndio? Na wakati ulikuwa unapeana upewe mimba, mbona hukuenda kuona daktari? Yeah? Wakati ulikuwa unajificha ficha ukitoka hapa ukienda kujificha huko chini, mbona hukuenda kuona daktari kwanza?
Kwa nini saa hii daktari kwanza? Kwa nini?
Sijui Kelvin ananilazimisha nitoe. So mi nilimwambia mi siwezi.
Esther. Esther. Unajua ni kitu kwanza ungeshare na mzazi. Umeshare kwa babako? Before uende kulishare?
Niliogopa.
Uliogopa? Uliogopa nini?
Mama yako hayuko, una namba ya mama yako, umpigie simu huko nyumbani umuulize. Ungemuelezea umwambie, ambia dadi.
Unajua acha nikwambie Esther, unajua mafans wengi wamesema kwamba babako ako na like unajua watu wengi wametamani kuwa na baba kama huyo wako. Sasa mimi nashindwa what's the thing inaweza fanya ushindwe kushare na yeye kitu yote?
Ongea, sitaki kusikia mtu amenyamaza hapa.
Yeah.
Uniambie nijue. Sitaki kukuja nikitoka kazi nikute maiti hapa.
Yeah.
Ati mtu alienda akanunua dawa akakunywa, imemlemea amekufa. Niambie.
Yeah, ilianzia wapi ikafikia hapo?
Ilianza wapi na umeifikisha hapo kwa nini kabla uulize ushauri kutoka kwa mzazi?
True.
So ilikuwa hivi.
Ongea kwa sauti, ongea na ile sauti yako unaongeanga nayo Esther. Sasa hii sauti yako imerudi chini like hadi 2%. Unaongeanga 100%. Leo kumekuwaje? Unajua mimi ni kama brother yako hapa, so lazima like I can support kama ni kitu na kutoa mimba, hiyo ni kitu mbaya.
So ni hivi. Kelvin aliniambia hiyo mimba si yake. Tulikuwa tunapishana.
Kelvin alikwambia mimba si yake.
Nikamuuliza sasa kama si yako ni ya nani? Ati wewe mwenyewe unajua penye ulipata mimba. Nikamuuliza kwani nilikuwa naenda wapi? Na tulikuwa tunakaa na wewe. Nilikuwa naenda kwa wanaume wagani? Na mimi sikuwa na kuchiti. Kama si yako basi nisitoe, waje tu miezi itafika nijifungue alafu ndani tuende tufanye DNA. Akaniambia usinijibishe hivyo. Jua nikikupata nitakuua mimi mwenyewe.
Ngoja nikuulize. Hiyo Kelvin yako anakulisha, anakuvalisha, anakusaidia? Sasa anakuamuliaje maisha yako? Hizi vitu zote nimehesabu, ni gani anakufanyia?
Hakuna.
Kazi yake ni kuja tu kucheza na mwili wako hivi hivi hivi, alafu anaenda. Alafu majukumu anatupia mzazi, si ndio? Sasa saa hii kuna ingine umeleta, sasa unataka ya mimba kutoa. Ukikufa nani atakuwa amepata hasara? Ni mzazi ama ni huyo Kevin yako?
Esther.
Esther, mimi si unajua, najua sheria, si ndio? Kutoa mimba ni mauaji ama si mauaji? Wewe unataka kuua? Wewe unataka kuua?
Sikupenda kwangu.
Wewe unataka kuua? Kelvin hajameza dawa zitoe mtoto. Yeye hako huku amesema tu. Wewe mwenye unameza dawa nani anaua?
Mimi.
Kwa hivyo umeamua kuwa muuaji. Oh. I see. Wakati wewe uko kwa tumbo ya mamako, mamako angekutoa, ungekuwa wapi sahi? You see?
Hauna jibu.
You see?
Eh?
Wewe ungekuwa wapi sahi? Huyo Kevin angekuwa anacheza na nani? Wasichana, surely. Kuna vitu vingine mnafanya vinaweza kufanya ukasirike, ulie, hata ufikirie mambo ingine. Wakati nilikuwa urafiki na mama yako, wewe ulizaliwa kabla tu settle vizuri, kwanza kuishi na mama yako. So unajua namna hiyo? Mbona sikuambia mama yako akutoe mpaka wakati nitakuoa? Nitamuoa kwanza. Wewe unaambiwa tu maneno na unaamua kufanya. Umekimbia kwenda kwa Dr. Majimbo. Hukujua ni kazini wangu?
Ndio huyo Dr. Majimbo ni kazini yako.
Hey, wewe hukujua namna hiyo?
So acha niulize, huyo ni kama like your uncle, si ndio?
Yes. Anamfanyaje madharau kiasi hicho kwa mtu wa familia? Mbona hukuenda kwa hospitali nyingine mbali huko? Hapa tu. Hapa ndio uliona.
Acha niulize, ukishare kwa uncle yako, yeye alikupatia, alikuambia vipi?
Yeye aliniambia hizo madawa bado hazijakuja, zikikuja ataniambia.
Kwa hivyo hata yeye anataka kufanya biashara na mwili wa mtoto wake.
So mi nimeshtuka daddy akikuja akisema ati amemwambia. Labda ilikuwa na akanidanganya.
By the way,
Saa zingine hata madaktari ni wanyama. Huyu ni ango wako anataka akupee dawa utoe mimba. Huyu. Nitateremka hapa. Nitaenda hapa.
Mpaka mnielezee vizuri. Ukikufa hapa ama ukigonjeka nikupeleke ulazo kwa ile hospitali yake, hata nilipisha. Alafu nani atakuwa amepata hasara? We, nataka usikie hapa. Wakati ulitoka kule, nikakuja huko, huyo kijana akanifanya madharau. Nikakuja nikakaa hapa. Sikujua ati tena umealika huyo kijana akuje hapa. Nikitoka kazi namkuta hapa.
Mimi sikumwalika.
Sio kijana? Alikuja kufanya nini? Nani alifungua hii mlango?
Alikuja. So mi nilimuona aliambia huyu akuje. Mi sikumwambia akuje.
Esther.
Nyinyi saa zingine mnacheza na watu, si ndio? Wewe, wakati huyu kijana anakuja hapa, alialikwa na nani hapa?
Sasa unajua kijana alikuwa alitufukuzanga na Esther. Huyo kijana akasema kwamba anataka kufika hapa, kuna kitu ya maana anataka kuongea na anataka kuongea na wewe. So kuona hiyo tukaona kama anataka kuongea na wewe, then it's a good thing, wacha akuje. Tukasema wacha tukungojea hadi utoke kazi. Tukamwambia hiyo si jambo la busara. Tukamwambia unajua sasa umekosa vibaya sana kufanya hivyo na unataka kuongea na mzazi ni kama madharau. Na alisema kwamba alikuwa anajua hapa. So sisi tulishtukia kijana amekuja hadi hapa akaingia by force. Tulijaribu kumwambia like hapana, hiyo si kitu kizuri, but akaingia basi. Sasa tukaona kama ashaingia, hatuwezi anza shika kwa mtu kuvuruta nje. Tukasema basi wacha basi tukungoje ufike. So that's the time ulikujanga ukampata akiwa hapa kwa nyumba.
Unajua mimi nimehesabu makosa ya huyu kijana ametenda kwa maisha yangu. Kitu ya kwanza amedanganya msichana, ameangusha duka yangu. Kitu ya pili, huyu msichana ameiba pesa akampelekea, anamlisha, anamvalisha, anamfanyia kila kitu. Hata out. Hii Jumapili ulikuwa unadanganya unaenda kanisa, hakuna kanisa ulikuwa unaenda. Nimefanya uchunguzi, nimekuta Jumapili yote ukitoka hapa umeng'ara, mlikuwa mnaenda town. Ukweli ama uongo? We, ukweli ama uongo?
Ukweli ama uongo?
Mlikuwa mnaenda town. Hata Mungu huku huwa unajua. Hasara, duka imeanguka, hakuna kitu iko. Sasa saa hii unataka tena ufanye hapa vituko vya kutoa mimba, ikigwama mzazi atoe pesa ya kupeleka hospitali. Hiyo ndio kazi utanifanyisha hapa. Ukitoka kwa hii makosa unaenda kwa hii. Ukitoka kwa hii unanipandisha hapa. Yaani hasara, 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 hasara. Umeanza kuhesabu wakati tangia ununuliwe napi, upelekwe nursery school, secondary, college. Sasa nyumbani umehesabu hii hasara yote umenipea. Sasa saa hii umeanza kuongeza zingine ukiwa raia. Si uko na kitambulisho? Sasa utaamua mambo ngapi? Kwa hii mbili utaamua mmoja. Ya kwanza, utaishi hapa ukifata sheria ya hapa, ama sababu uko na kitambulisho uko above 18, si ndio? Utaenda upangishe nyumba ufanyie huko mambo yako bila mimi kuona. Sasa wewe amua ni gani unataka.
Wewe sauti Esther. Esther, sijakuzoea na sauti ya chini hivyo.
Nitakaa. Nitakaa.
Esther, I'm your friend. Mbona mimi kunipigia tu niulize kama unaogopa babako? Mbona mimi ungeniuliza?
Unajua, najua naweza weka yeye mpaka kwa kuka huko ndani. We, hapa ukikaa sitaki kuona hiyo Kevin. Na Kevin nilisema ukitaka akuje hapa, akuje na babake ama mamake. Lakini siku ingine nikikuta hii mlango mmefungulia hiyo mtu jambazi mmeleta hapa, mtajua mimi ni kitu gani. Sasa wakati huo sitataka kusikia story yoyote ya vijana, ni makonde na mateke ndio tutawezana na nyinyi hapa kwa nyumba. Lakini hiyo kwenda kwa anko wako kumwambia unataka kutoa mimba, ili kuanza aje hii kichwa yako? Kama huyo kijana alikwambia utoe mimba, yeye amekuweka mimba, anataka kutoa mimba, alikupea pesa ya kwenda kulipa hospitali?
Alikupa pesa.
Ulitoa wapi pesa yenye ulikuwa unataka kupeana kwa anko? Umeiba hapa?
Hapana.
Umeenda umetoa kwa ile drawer yangu pale?
Hapana.
Ilitoka wapi yenye ulikuwa unataka kupea majimbo hapa nje? Hiyo pesa ilitoka wapi? Ama umeanza kurandaranda na wanaume hapa kukaa pesa hapa?
Alikuwa amesema atanitumia pesa.
Ametuma.
Bado hajatuma.
Sasa kwa nini ukaenda kuuliza? Ulikuwa unatembea window shopping ya kutoa mimba, window shopping kwa ma clinic na ma dispensary, window shopping.
Nilienda tu hapo peke yangu.
Hakuna pahali ingine? Na mbona naambiwa jamii ulikuwa? Huyo mama receptionist, hujui anatoka wapi? Si umeenda pale pale Jamii Hospital. Wewe umeenda?
Uliambiaje huyo receptionist huyo mwenye amekaa hapo huyo mweusi? Ulimwambia nini? Si umeenda hapo? Huyo msichana mwenye anakaa hapo chini, huyo receptionist, hukujua anatoka kwetu ama umjui?
Simjuangi.
Na uliuliza nani hapo? Ulimwambia unataka usaidiwe aje hapo?
Nilimwambia tu venye niliambia ngo majibu.
Ehe. Na wakati nimekuambia hapo umerandaranda, umefanya window shopping ya kutoa mimba mahospitali na kliniki zenye ziko hapa Pipeline. Kwa nini ulikuwa unakataa? Akili yako ni mzuri. Inafanya kazi. Ujinga uko nao percentage gani?
Esther. Esther, depression inaweza kufikisha hapa. Eh?
Wewe unang'ang'ana tu kutoa mimba, hatukatai. Unatoa mimba. Si ndio? Na ukitoa mimba alafu usiwahi zaa maisha yako yote. Uende uoleke kwa mwingine mwenye atakupenda, akufukuze utouzai. Nani atapata hiyo hasara? Unajua Uluyani tunafanya nini? Mwanamke mwenye hajaolewa anazikwa wapi akikufa kwa boma?
Nilikuwa nimeamua.
Ehe, wewe uko tayari kuzikwa nyuma ya nyumba huko? Look at this lady. We, mtu ukitembea hapa kwa njia, kila mwanaume mwenye ako na akili mzuri anaona nimeona kitu mzuri. Alafu umekuwa mjinga mpaka kila mtu anajua ujinga wako. Surely. Hata tuseme hivi. Yule kijana anaitwa Kevin. Ako na ubora gani wenye graduate kama wewe uliona unaweza oleka kwake? Nataka uniambie kitu moja tu kizuri na huyo kijana chenye kilikuchochea kabisa ukaona lazima nikufe na huyu, lazima hata nishike mimba ndio nimnasi. Yaani sasa uliona usiposhika mimba atakuruka. Sasa unaanza yeye na mimba. Ni kitu gani hiyo mzuri?
Na mimba.
Huyo mtu.
First alikuwa ananipenda, so
Kwenda huko. Kwenda huko.
Eh?
Kupendwa gani? Na mbona amekufukuza?
Na mbona amekufukuza?
Uko hapo kufanya nini? Bure sana.
Esther, Esther.
Bure sana.
Esther.
Ati anakupenda. Anakupenda na amekufukuza huko hapo, unakula ugali ya nani? Hiyo mapenzi ni kama hiyo. Hiyo ndio mapenzi, si ndio?
Esther, you need to be serious by the way. Mtu anakupenda amekufukuza hapa hadi hapa.
Eh? Ehe, ya pili. Kwa hivyo hata babuni ikikuambia I love you, wewe unafuata tu.
Unapenda, juu unapenda utapendeka.
Unapendwa tu. Ndio? Hata babuni. Si ndio? Hata jibanzi mkikutana na jibanzi imevaa longi kwa njia, ikikwambia Esther I love you, unasema yes I do.
Kwambie nakupenda.
Ndio? Yaani unataka kuniambia
Ah, Kevin.
hata umbwa ya jirani yenye imefundishwa kuchunga boma ikikwambia I love you, wewe unaitika tu. Si ndio? Sio kijana inachunga boma la mtu hapa.
kitambo alikuwa anachunga.
Oh, kwa hivyo hata umbwa koko ikikwambia I love you, wewe unakubali tu.
Unapendeka.
Unakupenda tu. Sababu umesikia tu neno nakupenda. Ndio? Sasa umependwa, umepewa mimba. Wakati umepewa mimba, umefukuzwa kwenu. Umefika kwenu, umeambiwa enda utoe. Alafu wewe ni jinga, unafuata tu jinga, unafuata tu jinga, unafuata tu. Wewe akili yako itaamka lini?
So acha nikuulize Esther, mtu akikuleka kuthreaten na kuambia tendo utoe mimba by force. Unasema alikuthreaten? Yeah, naelewa what's a depression.
Hujui polisi?
Unaona? Hujui polisi penye iko?
Hujui kwenda kuandika huko nini?
Unajua sasa alinitishia, so
Akikutishia hii ni serikali. Hiyo kijana ni serikali.
nikasema hakuna mahali wenyewe.
Na huyo kijana nikikasirika tu niseme sasa nakufa na aka kamutu. Huyo kijana anaweza piga mimi.
Mbona ungeshare kwa babako umwambie penye iko?
Mbona ungeniambia amekuambia lazima utoe mimba?
Niliogopa.
Uliogopa. Niliogopa. Hiyo ndio kazi utanifanyisha hii nyumba, si ndio? Unafanya makosa, baadaye unaona niliogopa. Wekwa mimba, niliogopa.
Niliogopa. He?
Enda utoe, niliogopa.
Niliogopa. Eh?
Surely. Graduate.
Hmm? Esther.
Mtu mwenye ameenda masomo yote ana behave hivi.
Eh? Hmm?
Kwa hivyo masomo ya vitabu ni kando, masomo ya uwerevu wa mwili kando, akili yako kando.
Kando.
Which is which? Tufate gani? Wewe unataka tufate gani? Eh? Oh, I see. Good. Hiyo ndio malipo ya pesa yangu yote imeishia shuleni, si ndio? Na wacha nikuambie. Huyo kijana Kama sasa mmeamua kutoa mimba, kitu ya kwanza hutatoa mimba ukiwa hapa. Tumemaliza? Wewe tafuta pa kwenda kutolea hiyo mimba, nisikie tu. Na hapa yule daktari atatoa hiyo mimba, lazima nitamshtaki. Mada. Sawa sawa? Mada. Life begins at conception. Ukweli? So, ua alafu ujue matokeo. Lakini si hapa kwangu. Hata kama ulikuwa na nia ya kutoa, ungesema na mimi nijue ati uko na mimba. Sababu sitachangia mauaji. Sawa sawa? Na nataka hii kichwa yako iamuke. Hii kichwa. Hii kichwa. Hukusoma vitabu tu. Hii kichwa tulikuwa tunanyorosha ikae smart. Kwa hivyo kama utaendelea kuwa mjinga, si hapa. Sawa sawa? Na nisitaki kusikia. Kama unataka kutoa mimba, hama. Enda kabisa. Urudi hapa kama umepona. Sawa sawa? Na kama usikii, lazima nitatumia nguvu. Unasikia wewe?
Esther, mbona unafanya babako akasirike hivi?
Shit.
Wacha nikuulize Esther, wewe ulikuwa willing kwenda kutoa mimba ama ilikuwa by force? Ama uko na nini yote ni kutoka ndani na kuambia ufeel kutoa?
Kwa by force but so
Wewe kutoka ndani yako ulikuwa una feel kwenda kutoa mimba? Au unataka kwenda kutoa mimba? Ni depression ama nini ndio inakufanya hivyo?
Sasa kutoka leo utaenda nyumbani, uende uzalie huko kwa mama yako. Sababu mama yako naona ndiye kufundisha tabia. Mimi nilijaribu kufanya ya mzee kwa boma. Lakini sababu mama yako hakuambia hiki na hiki pande ya wamama, ndio umekosea, wewe ni huko. Sasa ujipange. Wa majirani wakikucheka huko na mimba, shauri yako. Lakini si hapa. Sawa sawa? Wewe unless uniconvince kwamba hii kichwa yako haitatumiwa kama malenge.
True.
Lakini kama utaendelea kuwa mjinga kiwango kwamba hata mtu mwenye hakuenda shule anaweza kuwa na common sense kuliko knowledge yenye uko nayo, hapa hatusikizani. Sawa sawa? Na sisemi tu utingize kichwa hivi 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 hivi. Nataka ushike kile ninasema. Upumbavu sita.
taki.
Okay.
Esther, baba yako ndio hapo, unaweza mwambia nini? Unajua hiyo ni kitu mbaya sana. Ndio hiyo hapa, muelezee. For now mwambie hapa hivi. Muelezee hapa.
Nitamwambia daddy pole, sitarudia na sitafanya tena hizo vitu.
Ongea kwa sauti Esther, uongeangi hivyo.
Sitatumiwa hivyo.
Eh?
Nasema namwambia pole sana, sitarudia tena. Tafuata kenye anasema, sitatumiwa venye Kelvin ananitumia.
Esther ni baba yako. Unajua maana ya mzazi ni gani? Eh? Maana ya mzazi ni gani? Kushare, si ndio? Maana ya mzazi ni ukiwa na shida una share na kusaidia. Si ndio? Mimi siwezi kaa hapa hata mimi nisikie Esther ametoa mimba ameumia, nitafeel aje? Sitafeel vibaya. Eh?
Ukiona mtoto wako anatoa mimba, inamaanisha hiyo familia hamuna discipline.
Eh? Si ndio?
Mko tu hivi. Yaani chochote hata kikifanyika hamuoni uzito wake.
Na hujamlea hivyo.
Mimi sijalea hivi. Sababu hata mama yake hakudhubutu kutoa mimba. Kama yeye ametoa, anataka kutoa, si hapa kwangu. Ah, aenda atafute pa kutolea. Hapa
Hakuna.
nimekataa.
Esther umesikia?
Hapa
So kama iko hivyo tafadhali share.
Sababu ulitaka aibu hata ikiwa kubwa namna hii, itabaka siku ya mwisho uzae.
Eh?
Na ukiona utaki namna hiyo, potea nisiwahi jua penye uko. Hapa Mauaji hutafanyia mbele yangu na hapa kwa nyumba yangu. Tafuta pa kufanyia.
Sawa Esther?
Hata Biblia inasema usiue. So kama unataka kuua, mimi nimenawa mkono. Enda ufanye hiyo mauaji mbali na mimi.
Sawa Esther? Esther, mzazi akiwa hapa kindly share. Kitu yote ikiwa na nini mbaya, share. Sawa? Yeah. So Baba Esther, I hope kila kitu itakuwa poa. Amesikia cha tumemwambia. Ongea na yeye, maybe ni depression.
Nimejaribu kabisa kutulia. Nimpea very comfortable environment ya yeye kusurvive. Lakini kama yeye anafikiria vitu vingine vya upumbavu chini ya maji, si hapa kwangu. Yeye akae atulie, amalize mambo yake, akizaa mtoto sawa.
Esther umesikia?
Wakikataa kulea, tutalea tu. Sababu sasa ameamua kutuaibisha hii, wacha tuaibike.
Sawa Esther.
Njia nyingine.
Esther, kama ni vitu zako ulinunua huko, we'll plan tuende hizo vitu. Sawa, si ndio Baba Esther?
Ya, kaa akisema hii ni yangu, hii ni yangu, tutaendea.
Tutaendea tuchukue. Sawa?
Lakini sitaki kusikia. Na ukizaa huyu mtoto na nisikie tena ati hiyo Kevin bado mnafanya naye uhusiano.
Ya pili utaleta hapa. Sasa ya pili utaenda nayo suti. Mbali sana.
Sawa. So Esther. Yeah. So guys, wacha nimalizie hapa. I think imekuwa late so that I can go pia. Niwapatie pia time waongee. Juu ni kitu amemwambia saa hii hakuwa amemwambia. Na najua Esther amekuwa shocked hapa. Esther ongeangi hivi. So wacha niwapatie sometimes, wacha mimi nitoke. Na Baba Esther, thank you kwa kuniita, kwa kushare na mimi. Nikaa rafiki yake. Pia mimi naweza mpatia wosia kidogo.
Yes.
Nimwambie si kitu kizuri. Si ndio? Yeah, so guys, remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. Mazio subscribe yako ni ya maana sana. Guza subscribe, like hii video, alafu to meet on another next episode.